National team altogether, and this is in the quest to be able to win a medal at the World Championship in 1500 meters to be specific. This man knows how to be crowned champion. He knows how to be victorious. And now he's saying going to Budapest for him, he'll try as much as possible to go all out with the mentality that it is not easy, but it is a test, one which he might have what it takes to be able to come back with a medal when the 1500 meters final actually in Budapest line up.
Abel, nimeona mazoezi mazoezi mazoezi. Niambie, una feel mambo iko vipi leo? Nimeona mnapiga mnapiga. Najua World Championship ndio hii na hizi medals bana lazima zikuje nyumbani.
Yeah, tunaomba hiyo medal ikuje nyumbani. Ndio maana tunapiga mazoezi venye unatuona. Mwili si mbaya. Yeah.
Unasema mazoezi iko vipi? Ukiangalia siku hizi mmekuwa mkipiga mazoezi, najua championship ndio hizi inafika. In general unasema mambo iko aje?
Mazoezi venye tunapika kama teamwork. Yaani tunaomba tu Mungu tufike finali. Kisha tukishafika finali chochote inaweza tokea. Yeah. Tutaona kama tutaleta hii medal. Yeah.
Nimeona mnapiga piga mazoezi yako leo na Reynold. Pengine unaweza sema team spirit. Najua saizi tuko kwa kambi pamoja, mazoezi pia tunapiga pamoja. Ile team spirit unaweza sema iko vipi saizi? As much as ni individual race, lakini pengine motisha na kuambiana twende twende inakuja vizuri.
Kwa ile teamwork yenye tunapika, naona kuna matokeo smart tutapata kwa sababu tukishafika hivyo, naomba tu Mungu tufike finali. Tukishafika finali tunaweza panga yetu kama penye tulikuwa tunafanya teamwork. Yeah.
Pengine zungumzia chipukizi. Kuna a lot of young talent saizi iko kwa Team Kenya. Sio kwa 1500 meters peke yake but almost all the races. Ni discipline gani hawa young athletes wanafaa kuwe nayo ndio at least wakienda kwa championship waweze kucompete na ni kucompete na wajaribu kuchukua medali pia?
Ya, ukweli hata sisi tulikuwa tunaanza hivyo. Tulikuwa nakimbia tu hivyo hivyo, tukajipata tuko kwa team Kenya. Naambia hawa si tukufanya mazoezi kwa sababu mbio inabadilika kila ukienda hii competition next ukienda, alafu tena hali ya mwili unaweza amka uko sawa, saa zingine unaamka uko mbaya, ndio unapata sasa wengine performance inaenda juu inarudi chini, ni hivyo.
Unaweza ambia nini mafans wenu? Kwa sababu mko na mafans wengi watakuwa wanawasherekea, wanawashangilia, utawaambia nini?
Kwa mimi mafans yangu ndaambia hawa wasite tu kuniombea kwa sababu kama mwili yangu itakuwa sawa, matokeo yenye nitaleta huko si kama yenye nileta last year kwa Oregon. Oregon ilikuwa namba 7, ambaye ni kama niliumiza mafans yangu. Raundi hii nikishafika finali, naomba tu Mungu nifika finali. Nikishafika finali chochote naweza pata. Yeah.
Ni nini unaweza sema ulilearn kutoka Oregon yenye utaitumia saizi ukienda kwa Budapest?
Ya, kutoka Oregon. Sasa sahi ni mzuri saa zingine juu nimekimbia World Championship kama mara mbili sasa. Sasa hii ingine mi naona ni kama nimepata experience kiasi. Sitakuwa nakimbia kama venye nilikuwa nakimbia. Nita change. Yeah.
So I know for him actually a lot of experience because last year he finished 7. This time out he's saying that I know the tactic will be different and